Josephine Valeve. None mkukanga na sasa
Ah, na soli munju siko kwa nyumba.
mko aje?
Irene ako single and searching.
Eh?
Anaficha nywele.
Josephine yake ndio nimeamka, umeniamusha sasa wewe unataka tu ni eh? Unataka nifanye nini? Ndio ninaamka, mtu akilala analalanga free, freestyle.
Sasa mbona unashtuka unasema ati uko smart na ndio umeamka?
Josephine,
Irene, next time sitakwambia bye nikienda kwetu.
Josephine.
Imagine nakuja kuambia Irene naenda kwetu alafu aniambia ati ningemwambia aoge.
Mtu Josephine, sasa umeniamsha kwa blanketi. At least ile utayarisha mtu sema ninapitia hapo kwako nioshe uso. Eh?
Hata Yesu atakuja kama mwizi. Atakupata kwa
Lakini Yesu ni Yesu, lakini wewe ni Josephine.
Mimi ni mtoto wa Yesu. Aya sawa Irene, mimi naenda kwetu.
Ehe. Sawa.
Kitambo uliniambianga salimia mama. Sasa mama hayuko.
Si kuna mamu Elizabeth.
Eh, sasa Beth mama yako. Eh, sawa.
Elizabeth yako wasalamia wote.
Anakusikia.
Na sasa anasema ati hana mamu na ako na mama mwingine hapo kwa Yembe.
Niko na mama wengi, niko na bibi ya kwa nguvu.
Eh. Yeah, so wewe enda salama, tunakupenda, usafiri poa, mtembee vizuri hadi mufike, tutashukuru Mungu.
Sawa. Amen. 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 Nyi pia mkae vizuri, unichungie Joshua.
Msalamiane watu wote wenye wanatujua, maboyfriend wenye tuliwawacha huko, wenye tulikuwa
Mimi sitaki kuongea boyfriend.
Of course walikuwa. Josephine, wacha kudanganya.
Ni museme. Na siku hizi anafanya kwa ofisi.
Nani? Ofisi nani? Huyo ni bwana wa mtu, usifanye hivyo uvunje ndoa ya wenyewe.
Ex wako. Si umesema boyfriend mwenye.
Tumesema tu tuwasalamie kwa sababu tulikuwa nao na tukawawacha.
Ma boyfriend, ma ex wetu, ma ex wetu tumewasalimia sana.
Si bado tu walikuwa wetu. Ni venye walisema tu wanakaa ushago.
Ma ex mkuje tao, mkitaka kutupata mrudi tao ama kiwarambi.
So si tumeshatoka na hawezi tupata tena. So ni kuwasalamia tu watu wote wenye walikuwa wanatujua, si ati kwa ubaya. Ile tu unajua mtu kama ametuma salamu si mbaya.
Sawa Irene, mimi nitawasalimia. Wacha mimi niende.
Sawa, weenda.
Wewe unichungie Joshua na Anita.
Wewe unaringa kwenda ushago, hata sisi tutaenda tu. Usinionyeshe sijafunga sindiri.
Aya, sawa. Na huyu mwenye amejificha. Eh, haki. Ushago na hii bag shwari.
Josephine wewe, unajua sasa Josephine hajulikanangi. Josephine ni mtu difficult sana. Ulisema kwa radio, ulisema nini?
Anaweza
Ni mtu complicated.
complicated.
So asikuwadanganyike na nini na hii bagi peke yake.
Complicate.
Labda ingine iko Nakuru, ingine iko Eldoret.
Ah, Irene wewe, wacha mimi niende.
Sawa, wewe enda, bye, tuonane.
Tutaonana. Aya, bye.
Bye.
So guys, I'm here kwa sister yangu. Nikuje kumwambia kwa heri. Siambii watu ulihama. Siambii watu ulihama. Jeni amepika mandazi hapa. Nifanye order. Fanye order ya mandazi. Sasa hii mandazi unauzaje Jeni? Si unafanya unapata hasara.
Mandazi ni 10 bob. Only 10 bob.
Salimia watu. Salimia watu.
Habari watu wa Josephine.
Si watu wa Josephine, ni watu wako.
Oh, habari watu wetu. Wangu na Josephine. Mko poa? Tuko firi manze, tuko hapa the Bungoma Cafe. Leo kuna baridi, hakuna macustomer, so tumekuwa the customers. Tumekuja, customer amekuja.
Kwa custom. Lakini mi siwezi kosa kuonja mandazi ya Bungoma Cafe. Na zinakaa poa.
Na unalipa, si free. Huwezi kula bure, unalipa.
Wewe venye ulikuwa unanichuna ulinilipa.
Josephine, hii ni biashara. This business.
Sasa Jeni ako hapa, mimi nimekuja kumwambia kwa heri. Sasa kama mandazi nalipa sijui kama atanipea fare, unajua yeye ndiye mkubwa kwetu.
Fair. Fair. Nikupe fair ukule. Ukule fair eh?
Kwani Jeni wewe huwezi ni trust na wewe ni dada yangu?
Josephine, wewe kwa kula fair sikuamini. Josephine anakulanga fair guys. Josephine ni mtu wa kukula fair.
Jeni, nilikula fare ya nani?
Ulikula yangu.
Gani?
Kuna siku uliniambia nikutumie fare unakuja kuniona na hukuja.
Jeni alinitumia fare nikikuja Nairobi kufanya kazi nikakuja. Hana evidence. Mimi niko na evidence, pesa alinitumia nikakuja. Nikuonyeshe. Unajua mimi sifutangi message.
Kwa sure ilikuwa elfu ngapi?
Unitumia 3,000.
Josephine, umeamuaje?
Hebu wasalimia watu wa nyumbani, mimi naenda huko.
Watu wa nyumbani Bungoma, Kimilili, Kamsinde na Susi, Muriena bandu befwe.
Sirongo.
Ulio balamu. Sahii najua ni msimu wa kupanda mahindi, at least Josephine anakuja kupanda mahindi. Amekaa Nairobi, amekuwa mweupe, amekuwa mlezi. Akifika huko home mpe jembe. Ya, mpatie jembe.
Nadhani jembe itanishtua nikose kwenda nyumbani. Mimi naenda kwetu.
Nitaona. Ah, mpe jembe.
Oh, wasemi naenda kwetu. Nimekula mandazi. Jini nipakie mandazi niende nayo. Kwani nitashinda kwa njia sitakula?
Waluya. Waluya wanakuwa na katabia tu. Imagine Waluya wako na one thing in common, eh? Kubebana na chakula. Hawataki kununua chakula Nakuru kwa hoteli.
The good thing mtu anaongea si Mluya.
Bebanangi na chakula hiyo mimi naendanga tu pale kwa cafe nachukua chips.
Niseme kitu ulikula tukienda mazishi venye madha alikuwa amepasi.
Nilikula juice.
Alikunywa maji na mkate. Kwanza ile ya brown.
Hapo nilikuwa nimechanganyikiwa.
Alikunywa maji na mkate.
Kwanza ya brown. Lakini inashibisha hii ya brown.
Kwanza ya brown.
But inaweza kupakia mandazi, hiyo ni kawaida ya Waluya.
Ayo, asante, asante.
Ugali, mihogo,
Mandazi tu.
mandazi.
Aya sawa, mimi naenda, nipakie niende.
Najua walio wakifika Nairobi hawatakangi kuongea Kiluya. Lubu kusu.
Walio wakifika ushago wanajifanya wametoka Nairobi walisahau Kiluya.
10,
Hebu oneni dada yenu.
20, 30, 40.
Wachana na hizo story. Hesabu papa, mama, Resi, Sisi, Devi, Maiki, Imu, Anti, Buka. Nani mwingine? Ni nani tumesahau?
Hata Josephine.
Wameninyima. Nyumbani wako watu 20 wamenifungia hii peke. Hii nitakulia tu kwa njia.
Pesa, pesa mbele. Pesa mbele, pesa mbele. Sasa hii uchumi ni mbaya. Hakuna cha sister, pesa mbele. Money first.
Lakini asante, hii yenye amenipea nashukuru, hata kama amenipea kidogo nitashikilia hapo. Ambia watu wangu kwa heri, mimi naenda. Mimi naenda. Tutaonana na yeye.
I wish you safe journey.
Thank you.
Tembea salama Josephine.
We meet next week.
Mungu akufunike na damu ya mwanao Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Fika salama.
Amen.
Amen. Lakini siko sure kama unaenda ushago. Ukifika huko tena nitumie video. Ukiwa uko ushago.
Ni sawa nitakutumia. Mimi people don't trust me, but I trust myself.
Ukishafika huko tuma video.
Hi guys, my name is Josephine Kinuche. Welcome to our YouTube channel. Today is 20th of March 2024 na nilikuwa nimedecide kwenda ushago, but I said before I go to ushago nitapitia Maggie's Beauty Salon nitengenezwe nywele. Aki wase singewaonyesha nywele yangu venye ilikuwa. Nikitoka home nilikuwa nimevaa kofia. That's why even I didn't do intro. I wanted to do intro kama nishatengeneza nywele, but right now I'm okay. Now I can say anything. I'm here at Maggie's Beauty Salon where I've come to make my hair, and as you can see, and then they can also make your nails. Wako na polish hapo ama sijui inaitwa gel. Any, mi bora nitengenezwe niende sijuangi. Mkitaka hii nywele, I think it's new on market. Mkitaka hii nywele, call her on 0717 134 244. She will give you all the services that you need. Mimi niko hapa nishatengenezwa, nimekaa anti wa Nairobi, anti wa pesa, so naenda ushago, niende ni spoil watoto wa ushago. Hata nikiwapea 10 bob watashukuru, and that is it. Guys, go with me. Aha, sasa hii you know hora utaweka wapi? Hata niangushe. Ah, no rano babiri khuolakho ta. Khuolakho no mwana ta.
Kwenda kwetu. Ni mjaenda shule? Hmm? Ndio mna. Ulikuwa unawaambia nini?
Basi kunywa maziwa sasa wanakunywa tu biscuit.
Wewe kunywa maziwa? Kwa nini? Utaki ama wakununuliangi?
Tuangalie Joseph.
Utaki ama wakununuliangi?
Sitaki.
Ima ununulie mtoto juice kama hataki biscuit.
Sasa si nikuletee kesho.
Kesho utapitisha aje?
Si nitapea mtu akupe. Lingine mama.
Kuna kitu kingine?
Alafu deni yangu nanituma na
Sinda. Wewe mkate kubwa.
hapana, singoje deni yangu natuma na trust.
Wewe umeangalia umeangalia vitu nimebeba.
Simwambie na
Si hata ungekuwa kwani yote wewe sema asante.
Ati mbona hajakuletea nini?
Bora.
Oh. Sasa mimi nachukua vitu.
Maji ameenda.
Ameenda kwa haraka.
Oh. Sawa.
Pati, wewe hutaki kuja kunisalimia hapa? Hutaki kuja kunisalimia hapa?
Akuchukua hapo.
Watu washakuona, washaona neiba yangu. Sina nini nabanga nini ya
Ati nini mama? Popcorn nyingine?
Ni popcorn tu.
Ya kukula.
Sindana popcorn silipisha na hii biscuit. Si biscuit nimeleta Jumatano.
Anataka popcorn.
Si
Tumpe simu ende hapa anunue, tumpe simu ende kwa M-Pesa anunue popcorn ya nini?
nisaidie kwa M-Pesa nini? Nisaidie kwa M-Pesa.
Kwa mpesa wa
Uende ununue hapo popcorn.
Uende hapo, tumpe simu ende ununue.
Lipa na M-Pesa, nikupe simu.
Unajua kutumia lipa na M-Pesa, pay bill ama buy goods. Ununue popcorn ya 5 bob.
Shika. Unataka ya ngapi?
kesho leta pesa 5.
Unataka ya ngapi?
Nataka
Ya?
ya 200.
Ni pesa ngapi? Ni 50 bob ndio nalia.
50 bob.
Hakuna popcorn yenye nimenunua.
Sasa hapo utapata hiyo kubwa.
Ona hiyo karatasi kubwa ni ya 50 bob.
Haya.
Hiyo.
50 ndio nalia. Na nimekupa Nisaidie na hii biscuit ya nini?
Ndio yangu kuleta.
Ya 200 nikuletee hiyo popcorn zako.
Ati nini?
Nini hiyo?
Ati perfume?
Aliniambia nimwambia nilipa pima akaniambia tutaniletea moja kutoka kwa zako.
Mbona? Namba ipunguza hasira.
Nakupea muda usema sasa unasema eleta.
Sasa yangu na yake, yangu hii narudi nayo nyumbani.
Hapana.
So we are hapo.
Watu wanalia wakula mtu amvana unakosia hao.
Mpaka
Mtoto ako shule na ni mwanafunzi.
nimwambie.
Na, nani wanavaa short sleeve?
Ah ah, angalia shinda.
Ana sizi
Au uniform hata.
amenunuliwa uniform.